Fahamu kwa majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma Musa Ndumati,
Unaishi wapi?
naishi kijiji cha Kapolo, wilaya ya Kilombero, mkoa wa Morogoro.
Morogoro. Hapa Kaporo uko mwenyewe au uko na familia?
Niko na familia yangu, niko na ndugu zangu, mjomba, mama, baba, mke, tuko nao wote.
Eh. Okay, asante. Asante. Vipi majukumu?
Majukumu kwema na.
Biashara inasemaje?
Hivyo mdogo mdogo tunaenda.
Eh. Unafahamu vipi kuhusiana na dawa ya 4A9?
4A9 mimi naijua vizuri, naifahamu. Sababu kuna ndugu yangu alikuwa anasumbuliwa sana tumbo. Kaenda hospitali, wanampa tu madawa ya nini, wakaenda kwa wataalamu kidogo wa humu humu, bado ikawa tumbo inamsumbua. Bahati nzuri kuna mtu alitushauri twende kwenye 4A9, tukampeleka kule, akapata tiba. Kwa kweli lile tumbo mpaka sasa hivi ana miezi kama 6, tumbo halijamuuma tena. Mpaka hivi leo hivi ninavyoongea hivi ni mzima, yuko kabisa nyumbani na anafanya shughuli zake zinakwenda. Lakini mwanzo ilikuwa hata la alikuwa hana. Kila baada ya siku mbili anakunywa dawa inapooza tu, tumbo linaendelea kuuma. Unajua dada kabisa ugonjwa wa tumbo ni hatari.
Labda yeye katika na kusumbuliwa na tumbo, mlienda hospitali mkapima mkaambiwa nini tatizo?
Tukaenda na hospitali akaambiwa tu hana vidonda vya tumbo, akapewa dawa bado vinaendelea. Anapewa dawa hii, anabadilishiwa dawa, anaambiwa bado ugonjwa bado unaendelea kumuuma yeye. Kwamba ile dawa kwamba inapooza tu ile ila haiponeshi. Inapooza tu ndani ya siku mbili tatu kapoa, anafanya shughuli zake, siku ya 4 endelea ugonjwa kuuma. Na ndio maana tukapata ushauri kwa watu twende kwenye ofisi ya 4A9. Tumeenda tumepata dozi, katumia na mpaka hivi sasa yuko safi, kapona kabisa.
Sasa labda je, mlihangaika kwa muda gani toka mwanze kumhangaikia kwenda hospitali?
Tulihangaika ndani ya miezi miwili mizima. Tunaenda hospitali anapewa madawa na kunywa. Maana tumemaliza karibu hospitali karibu hata 3. Kila tukienda anapewa dawa na kunywa anapooza tu. Kwa sasa hivi tangu tulipopewa 4A9 yuko vizuri kwa kweli.
Unaionaje 4A9 kwa nani katika jamii yetu ya Tanzania? Je, iendelee kutengenezwa kwa wingi au nani tuseme kwamba ipatiwe labda pengine hata fursa za nani za kwenda sehemu mbalimbali, ikatangazwe hata sehemu zingine au ikauzwe?
Tena mimi nachoomba na kushauri hawa watengenezaji wa 4A9 waendelee kuzalisha kwa wingi, kwa sababu hiyo cha kwanza itawasaidia watu wengi kwa wilaya yetu ya Kilombero kwa magonjwa yale madogo madogo yote na makubwa watapona. Na mimi nachoshauri kwamba watu waendelee kutumia hiyo 4A9. 4A9 iko vizuri. Wasije labda wakasha kudanganyika kwa watu kwamba 4A9 haiko vizuri, hapana. Huyu atakusema hivyo labda hajatumia. Kwa hiyo kama una ugonjwa wote ukinywa hiyo iko vizuri sana na inatibu vizuri, kwa sababu ndugu yangu mpaka leo kapona. Hayuko na hivi sasa yuko Mtimbira kapona.
Okay, labda 4A9 ambayo aliyotumia ndugu yako, je, imesajiliwa na mamlaka husika?
Ile imesajiliwa yeye. Imesajiliwa iko vizuri. Tena tunaenda kununua kabisa kwa mtabibu kabisa na ofisi yake safi, tukanunua pale, akapewa dozi akaanza kutumia ndani ya siku kadhaa, kapona kabisa, yuko safi, hana shida.
Okay, unawashauri nini wa Tanzania au Afrika kwa ujumla kuhusiana na dawa ya 4A9?
Mimi nawashauri waendelee kutumia hiyo 4A9 kwa magonjwa wanayosumbuliwa makubwa na madogo, watapona, wanywe.
Okay, nini ushauri wako kwa T.R.Msigwa ambaye ni mvumbuzi wa hiyo dawa ya 4A9?
Mimi nachomshauri kwamba aendelee kutengeneza hiyo dawa kwa wingi na aendelee kuweka ofisi hapa kwetu kwa Ifakara ziwe hata mbili tatu, ili watu wasiwe wanapata shida kwenda kupata dawa mbali kama hivi labda yuko Mikumi wapi. Kwa hiyo mimi nachomshauri kwamba aendelee kutuletea hapa dawa, na nachomshauri kingine kwamba aendelee kutengeneza dawa yake iwe vizuri na ituponeshe ili matatizo yetu yote yapone.
Okay, labda nini kifanyike kwa wateja ambao wako mbali na ofisi ya 4A9?
Ni yeye mwenyewe Dr. Msigwa kwamba aangalie kwamba labda kama hofu kwamba wako mbali sana, kwamba huduma wasogezee jirani ili wapate huduma kwa urahisi.
Okay, labda leo ungekutana na waziri wa afya ungemshauri nini juu ya dawa ya 4A9?
Mimi ningemshauri dawa ile iko vizuri na haina shida, inatibu safi.
Umeona 4A9 imeweza kuponya watu wengi, kila tunapopita hata watu wengi wanaisifia wanasema ni nzuri. Je, 4A9 kuna haja yoyote ya kuingizwa mahospitali ikauzwa au tu inani endelee kuuzwa nje ya mahospitali?
Mimi naona kwamba wangepeleka hata kwenye mahospitali, kwa sababu kuna watu wengi wanahangaika, wanaenda mahospitali wanakuwa hawaponi, wanakunywa dawa hizi za kawaida bado hawaponi. Ila mimi nachoomba kwamba ye Dr. Msigwa hizo dawa asambaze mpaka kwenye mahospitali ziwe zinapatikana. Kwa mahospitali na mitaani ziwe zinapatikana kwa wingi. Kweli zitatusaidia kwa wale wenye hali ya chini na wale wenye kipato kidogo cha juu kuanzia. Kweli 4A9 dada iko vizuri, haina shida. Yaani hata kama useme kwamba 4A9 kwamba iko vizuri, huyo labda hajawahi kutumia. Ila mimi ninavyojua watu kama wawili ndugu zangu wa wote wametumia na iko vizuri na wamepona kabisa.
Labda unaambia nini sasa ambao unakuta mwingine haamini 4A9, anaweza kana kukutana na mtu anamwambia hii 4A9 ni nzuri inaponya, lakini bado kwake inakuwa kuamini ni vigumu.
Kuamini kwangu, kuamini kwa yeye, kwa sababu hata mimi yule ndugu yangu alikuwa haamini kwa sababu alikuwa hajatumia. Ameitumia ile dawa, amepona na anaamini mpaka hivi sasa, na mpaka hivi sasa anawashauri na mpaka watu wengine waendelee kutumia dawa ya 4A9, iko vizuri, haina shida.